Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Global Publishers Eric Shigongo amemaliza rasmi tofauti zake na Diamond pamoja na uongozi wake. Mwandishi huyo wa vitabu aliwahi kuandika waraka mrefu akiwashutumu mameneja wa Diamond kuwa watasababisha anguko lake kutokana na kuwa na uhusiano mbaya na mapromota. Na sasa Shigongo ameandika waraka mwingine wenye kichwa kisemacho "Hongera Diamond, ulichokifanya ndicho kilichonigombanisha na management yako." Kwenye waraka huo Shigongo anasema, takriban miaka 3 iliyopita mimi na wafanyakazi wenzangu katika kampuni ya Global Publishers tunayofanyia kazi tulikaa chini na kuamua kufanya tamasha la kurejesha kwa jamii iliyotufikisha hapa tulipo. Tukachagua eneo la watu wa kawaida liitwalo Tandale jijini Dar es Salaam, ambako ilitokea kukawa ndiko ambako msanii maarufu Diamond Platnumz anatokea. Tamasha lililoitwa Twenzetu Ubilioneani liliandaliwa kwenye uwanja wa Maguniani Tandale vilivyoko katikati ya eneo la Tandale. Kwa sababu Diamond anatokea huko, tuliamua kumwomba aungane nasi pamoja na wasanii wengine kama Roma Mkatoliki, Baby Madaha na kundi lake na wengine wengi ambao walitumbuiza na kuwafundisha watu wa Tandale mbinu za kutoka kwenye umaskini. Diamond ambaye jina lake halisi ni Nasib Abdul hakukataa. Aliungana nasi na tukafanya kazi hiyo kwa uaminifu kabisa. Watanzania wengi wataikumbuka show hiyo kwa sababu ilizaa matunda mengi na zipo juhudi za watu ambao leo hii wanamiliki biashara zao kwa sababu tu walihudhuria tamasha lile na kutiwa moyo. Lengo lilikuwa ni kumfanya mtu aliyezaliwa katika familia na mazingira ya umaskini aamini kwamba kuzaliwa maskini sio kufa maskini. Kila mwanadamu anao uwezo wa kufika mahali popote maishani mwake kiuchumi, kielimu na kadhalika, kama tu ataamua na kufanya uamuzi sahihi. Tulitoa shuhuda zetu pale kuonesha tulikotokea, mambo tuliyoyafanya ili kuwafanya vijana waamini inawezekana katika kupanda hadi juu kimaisha. Lazima nikiri kwamba hakuna wazo la kwanza duniani. Mimi pia niliiga kwa wasanii wa Kimarekani kama Snoop Doggy Dogg, mwigizaji wa sinema na mwanamuziki Tyrese Gibson, wanaoishi katika maeneo ya watu matajiri katika jiji la Los Angeles kama vile Beverly Hills na Hollywood. Lakini mara kadhaa hurejea maeneo ya watu maskini ya South Central ambako wanaishi watu weusi maskini kutoa misaada na kuwahamasisha ili wajikwamue kama walivyojikwamua wao. Kukumbuka ulikotoka ni jambo jema sana na hufungua sana baraka kutoka kwa Mungu, kwani katika vitabu vyake vitakatifu yeye husema, nitakubariki ili ufanyike baraka kwa watu wengine. Sababu ya kumchukua Diamond Platnumz, msanii ambaye ninaamini amefanikiwa sana kimuziki akitokea kwenye umaskini kama maisha ya watu wengi yalivyo kwenda naye Tandale, ilikuwa njia ya kumkumbusha juu ya umuhimu wa kugawana na watu alichopewa na Mungu. Namfahamu Diamond kama kijana mtiifu, mkarimu, mwenye heshima na adabu, asiyependa ugomvi na watu wanaomzidi umri. Mungu shahidi yangu, watu wawili tu katika nchi hii ambao magazeti yanaweza kuandika, lakini wasipige simu kutukana wahariri au waandishi, nao ni Diamond Platnumz na Wema Sepetu. Kilichokuwa kikinishangaza kama tabia ya Diamond ilikuwa hiyo, kwa nini sasa alikuwa harejei sana alikotoka kuwakumbuka aliyowaacha nyuma? Jambo moja lililokuwa likinisumbua zaidi moyoni mwangu ni kwamba Diamond alikuwa na mashabiki wengi mno Tanzania waliovaa nguo zenye maandishi ya WCB. Waliandika maandishi hayo kwenye bajaji zao, walisokota nywele kama yeye na hata walipoongea walilamba midomo yao kama alivyofanya yeye. Lawama zangu zote nikaamua kuzitupa kwa management yake, hapo nikimaanisha Babu Tale, Salam na Mkubwa Fella, kwamba hao ndio waliokuwa washauri na wasimamizi wakubwa wa Diamond Platnumz kama bidhaa. Hivyo ndio waliomwambia fanya hiki na usifanye kile. Bila shaka ndio waliopanga Diamond Platnumz afanye show nyingi zaidi nje ya nchi kuliko nchini Tanzania, ambako hasa mashabiki wake wengi walikuwepo.
Kufuatia kujisikia kwangu hivyo, kama mtakumbuka vizuri, niliamua kuandika maelezo machache tu kwenye mtandao wa Facebook juu ya namna ambavyo mameneja wa Diamond walikuwa wakimpeleka msanii huyo shimoni. Yalikuwa mawazo yangu, yangeweza kupingwa kwa hoja, lakini kilichofuata baada ya hapo yalikuwa ni matusi kutoka kwa Babu Tale na mashabiki zao waliowaamuru wanitukane. Nilitukanwa sana, nilidhalilishwa mno. Wengi wenu mtakumbuka mpaka kipindi cha Shilawadu kilinirusha hewani, Babu Tale akinichambua kuonesha kwamba mimi nilikuwa mtu mbaya niliyekuwa nikifanya kila kinachowezekana kumporomosha msanii Diamond. Kwa kweli iliniuma, sababu niliandika kwa nia njema. Inawezekana kuandika kwenye mtandao wa Facebook haikufurahisha timu ya management ya Diamond. Lakini nifanye kitu gani wakati na mimi kuandika ndio kazi yangu na kipaji changu kama ilivyo kwa Diamond kuimba? Muda wote wa mapambano hayo mtandaoni, Diamond Platnumz alikuwa kimya, hakutia neno. Siamini kama alikuwa hajabariki kilichokuwa kikiendelea dhidi yangu. Baada ya hapo hatukuwahi kuwasiliana tena na Diamond wala timu yake ya management. Nilikuwa kimya nikifanya mambo yangu na wao wakafanya yao. Haukupita muda mrefu sana nikaanza kuona Diamond na timu yake wanafanya show nyumbani. Wanatembelea Tandale na kuanza kutoa misaada. Moyoni mwangu nilifahamu, ingawa nilitukanwa, lakini nilichokisema kimesaidia. Alhamisi wiki iliyopita nikiwa ofisini, simu yangu iliita. Nilipoangalia kwenye kioo nilikutana na namba nisiyoifahamu. Hata hivyo nikaamua kuipokea. Masikio yangu yakakutana na sauti ngeni ambayo kwa kweli nilikuwa sijaisikia kwa muda mrefu. Lafudhi ya Kikaguru au Kiluguru ikasikika. Alikuwa ni Babu Tale. Alinipa taarifa ya tamasha la hisani ambako Diamond alikuwa ameamua kulifanya Tandale, kwenye uwanja ule ule ambao sisi na yeye tulifanya tamasha miaka 3 iliyopita, na aliniomba nihudhurie kwenye kuzungumza na vijana wa Tandale juu ya mafanikio na namna ya kutoka kwenye umaskini. Sikuwa na uwezo wa kukataa kwa sababu kubwa mbili. Moja, Diamond aliwahi kukubali mwaliko wangu, na pili, kazi iliyokuwa inakwenda kufanyika ndiyo ambayo mimi napenda kuifanya siku zote, kuwahamasisha watu kutoka kwenye umaskini. Nilikubali bila kusita kwamba ningekwenda kuifanya kazi hiyo kwa uaminifu. Nilipowasili uwanjani siku ya Ijumaa Agosti 5, sikuamini umati wenye maisha ya kawaida waliokuwa pale wakicheza muziki na kusikiliza hotuba. Msanii Chidi Benz alikuwa jukwaani akiwaeleza vijana juu ya kuachana na matumizi ya madawa ya kulevya ambazo yeye alikuwa mhanga wake. Watu walioonekana kumsikiliza kwa makini. Baada ya Chidi Benz nilipanda jukwaani mimi mwenyewe na kuanza kuongea na vijana nikiwaeleza juu ya umuhimu wa kutojidharau kwa sababu tu wamezaliwa familia maskini au kutokea mazingira ya watu maskini. Kila mmoja wetu ana nafasi ya kufanya vizuri kama angefanya uamuzi sahihi maishani kwake kwa kujiepusha na tabia mbaya, kisha kupambana usiku na mchana mpaka ndoto zake zitimie. Wazungumzaji walikuwa wengi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alikuwepo. Vivyo hivyo meya wa Kinondoni Mheshimiwa Benjamin Sitta, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, kama nikitaja wachache tu. Wote tulipomaliza kuzungumza ndio Diamond alipanda jukwani na kuanza kuhutubia akielezea historia yake ya maisha na namna alivyofanya mpaka kufikia mahali alipo. Hakuwa mchoyo, hilo ndilo jambo linalotakiwa. Aliwatia moyo wakazi wa Tandale alikotokea. Mwisho alianza kutoa shukrani zake kwa kutoa bima za afya kwa watu 1000 ambazo gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 30 za Kitanzania. Akatoa bajaji kwa mama mlemavu, bodaboda 20 kwa vijana wa maeneo hayo ili wapate kujiajiri. Hakika kilikuwa ni kitendo cha ukarimu wa hali ya juu kabisa. Mimi kushuhudia kutoka kwa msanii wa Kitanzania, moyo wangu uliguswa mno. Vinyweleo vilikuwa vimenisimama moyoni mwangu, nikasikia sauti ikiniambia, toa na wewe, ambayo naamini ilikuwa ni sauti ya Mungu. Sikuwa na namna isipokuwa kutii. Nikamwambia Babu Tale kwamba ningetoa bodaboda 3 pamoja na shilingi milioni 1 kwa mama mlemavu aliyepewa bajaji ili uwe mtaji wake wa kuanzia kuweka mafuta kwenye bajaji hiyo wakati akifanya biashara yake ya kubeba abiria.
Sijawahi kuwa na msisimko kama nilioupata uwanjani hapo. Kwa kweli jambo lililofanyika ni jema mno. Diamond Platnumz pamoja na timu yake yote wamegusa sana moyo wangu. Naamini pia moyo wa Mungu. Sijawahi kuwa na msisimko kama niliopata uwanjani hapo. Kwa kweli jambo lililofanyika ni jema mno. Diamond Platnumz pamoja na timu yake yote wamegusa sana moyo wangu. Naamini pia moyo wa Mungu. Hiki ndicho nilichokuwa nikikipigia kelele huko nyuma mpaka nikaambulia matusi mengi mtandaoni. Sasa kimetendeka. Sina sababu ya kuongea chochote. Mungu aendelee kumbariki Diamond katika kazi zake. Jambo moja kubwa ninaloliomba kwa Watanzania wote, wala si wasanii peke yao. Tuwe na tabia ya kukumbuka tulikotoka pale ambapo Mungu atatubariki kwa kitu chochote maishani mwetu. Jambo hili litatuletea baraka zaidi katika mambo tunayoyafanya. Ninaposema kumbuka ulikotoka, simaanishi tu kijijini kwenu, la hasha, ila watu walio katika ngazi ya maisha ambayo wewe umeipitia. Si lazima usubiri uwe na uwezo mkubwa kama Diamond Platnumz ndio usaidie watu, la hasha, bali ukiwa na afya wakumbuke wanaoumwa. Ukiwa mezani unakula wakumbuke wenye njaa. Ukiwa katika nchi yenye amani wakumbuke wanaoteseka katika vita. Ukijihusisha na matatizo ya watu, Mungu atajihusisha na matatizo yako. Kwa kitendo hiki alichokifanya Diamond, kama kweli kimetokea moyoni na Mungu ameona, tutarajie makubwa sana katika maisha yetu. Asanteni sana kwa kunisoma. Mungu awabariki. Unaionaje barua hii ya Eric Shigongo? Ama kwa maneno mengine tunaweza sema waraka mrefu. Tupia komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.